Sawa, tayari tuko hapa kwa chaliiyar jijini Arusha, mazingira fulani hivi na mitaa wanaita Kimandolu. Of course Kimandolu ni moja kati ya mtaa ambao unajulikana hapa jijini Arusha, na Kiswahili TV tumefika hapa kuripoti live kabisa na chaliiyar hapa, tupige naye story tumfahamu kidogo kwa uchache wake. Na chaliiyar ni moja kati ya watu ambao wako hapa wanaishi ya mazingira pembezoni mwa barabara kabisa hapa, na wanajihusisha na uuzaji wa vitu mbalimbali ambao sana sana ni vyakula. Tunaona kuna ndizi hapo, kuna viazi pia anauza na mambo mengine pia ambao anajihusisha nayo hapa. So tunapiga naye hapa story. Ni matumaini yangu utajifunza na utaenjoy zaidi, si ndio? Lakini usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Wananiita Simon, hii hapa ni Kiswahili TV. chaliiyar, heshima yako hizi.
Amina.
Mbona umepoa sana au kwa sababu kidogo Arusha sasa hivi jua kali?
Sababu jua kali.
Tunaona hapa unauza ndizi. Hivi ndizi ni moja kati ya chakula ambacho wewe unakipenda?
Ni nzuri, tuna enjoy.
Hivi ikitokea mtu amekuja hapa akanunua ndizi, si ndio? Wewe kuna ile hali ya kumuongeza mteja. Wewe unatoa zile nyongeza?
Natoa nyongeza.
Kwa bei ya chini kabisa mteja akija kuchukua hapa ndizi labda unamuuzia za shilingi ngapi? Akitaka za bei ya chini kabisa ya mwisho.
Nampa hata ya shale, hata akitaka ya jero nampa.
Wewe ni mkazi wa hapa Kimandolu muda mrefu. Una muda gani tangu umekaa hapa Kimandolu?
Muda mrefu sana.
Kama miaka hivi inaweza ikafika 20, 15.
Eh.
Na mpaka sasa hivi labda tukizungumzia kwa ukaribu maisha yako ya kuishi hapa Kimandolu, umeona kuna mabadiliko gani na utofauti gani tangu ulivyokuwa mwanzoni mpaka sasa hivi?
Kuna mabadiliko kwa tulikuwa kwenye rodi moja, ile barabara moja. Sasa hivi zimeshakuwa double road. Tulianzaga na ile moja. Sasa hivi imekuja kwa double road. Kwa hiyo kuna mabadiliko fulani.
Na wewe tangu umekaa hapa Kimandolu, labda tuzungumzie kwa upande wa familia, labda una familia au
Na familia.
Kama watoto wangapi?
Na familia tu ya kwangu, lakini sasa si wa kila mtu ana maisha yake sasa.
Sawa, umesema kwamba wewe una familia pia, si ndio? Tungependa labda kufahamu pia kama Kiswahili TV, labda familia, una watoto, babu yetu yupo?
Babu hayupo.
Babu yuko wapi?
Ameshawahi mbele ya haki.
Okay. Na ilikuwa ni lini au ilikuwa ni mwaka gani?
Ni siku nyingi.
Ilikuwa ni siku nyingi. Una watoto wangapi mpaka sasa hivi kwani?
Na watoto sita tu baba.
Wa kiume wangapi na wa kike wangapi?
Wa kike watatu, wa kiume watatu.
Na wote wapo mpaka sasa hivi?
Wapo. Wengine wameshaondoka. Yaani hao wapo.
Ila mazingira ambapo unakaa nyumbani, wewe unakaa peke yako au kuna baadhi ya watoto unakaa nao au wajukuu?
Niko na mtoto wangu wa mwisho bado ndio niko naye sasa hivi.
Okay. Sawa, umesemea hapo kwamba ndizi mtu akija kununua anaweza kumpa hata ndizi ya shale. Kwa mtu ambaye hafahamu maana ya shale, kwa sababu hapa tunazungumza lugha ni karibu ni mimi na wewe tunaelewana. Kwa mtu ambaye hafahamu shale maana yake ni
Kuna wengine hawafahamu shale.
Shale ni kama shingapi?
Shale si buku.
Shale ni buku. Okay. Hivi kwa siku hapa unaweza ukiuza kabisa, siku imeenda vizuri, unaweza kuondoka na shingapi?
Oi, hamna kitu sasa hivi, hela hamna. Si umeona ndizi bado zimejaa. Hamna hela chali yangu.
Kumbe sasa hivi kidogo biashara ni tofauti na zamani. Ni kipindi gani labda biashara inakuwa nzuri zaidi?
Sasa hivi unajua kwamba hela zimekuwa ni ngumu, mzunguko imekuwa ni mgumu. Kwa hiyo unakuta ndio maana sasa hivi hali iliyoko umeona sasa hivi ungekuta watu wanapishana mara sijui nini, lakini sasa hivi imekuwa ni ngumu baba.
Na kipindi gani ambacho labda unauza ndizi sana, labda kipindi cha sikukuu sana?
Sikukuu.
Hivi ni aina gani ya ndizi hapa ambazo unaziuza sana, zinakuwa na wateja wengi?
Ni mshale mshale ndio zinatembea tembea.
Unahisi kwa nini labda watu wengi wanakuja kununua ndizi mshale tofauti na ndizi zingine?
Si wanataka kwenda kupika machalari.
Okay.
Sawa, turudi kwa upande wako kidogo wa maisha yako binafsi. Hivi mpaka sasa hivi wewe una umri gani au umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa 62.
Okay. Ulipata bahati kidogo ya kwenda shule? Kwa nini?
Wakati hiyo sisi wasichana wasomeshi. Wanatakiwa watu wapate mahari.
Kwa hiyo uliolewa ukiwa na umri gani?
Niliolewa nikiwa na miaka 12.
Ndipo wakaja kutoa mahari.
Kwa hiyo ilikuwa wasichana si hawasomeshi jamii yetu.
Kwani wewe unatoka jamii ya kabila gani?
Natoka jamii ya Kiarusha.
Kwani si mlikuwepo pia ambao mlikuwa mnatamani kusoma shule, nyie mlikuwa hampati, labda hawapati muda wa kuwasikiliza?
Alikuwa tupati kwa ajili gani? Ilikuwa baba anasomesha wale watoto ambao wa kiume. Maana anaona msichana atakuja kuolewa, atakuja kwa hiyo itakuwa baba kama ameharibu na pesa yake bure. Hiyo ndio ilikuwa mazingira iliyo.
Sawa, na kwa kipindi hicho labda kuolewa mahali ilikuwa ni shingapi au ilikuwa ni ng'ombe kiasi gani?
Ukata ng'ombe sio wengi kwa ajili gani? Sisi kwa Kiarusha tunalipaga kidogo kidogo mpaka utakapomalizia.
Na wewe wakati unaolewa ulitolewa mahari kwa upande wa pesa ilikuwa kama shilingi ngapi?
Hamna pesa, ni mahari ng'ombe na mapombe. Ndio kwa ndio inalipwa si kwa upande wetu.
Na ilitumika kwa muda gani mpaka wanakamilisha mahari kwako?
Asi wanatumia tu taratibu, hata sasa hivi wanaweza kuja kudai watoto. Hizi mahari yetu haishaji.
Kwa hiyo inaendaga huwaga yenyewe ni taratibu.
Nataka taratibu, hata sasa hivi watakuja kudai huko kwetu, wanaweza kuja kudai watoto. Ndio taratibu yetu.
Okay. Na hiyo ndio taratibu kabisa ya la kabila la Waarusha. Okay, labda kwenye upande wa familia yako una ndugu labda kaka zako, dada zako, wadogo zako? Mlizaliwa kwenye tumbo la mama yako mlizaliwa wangapi?
Tulizaliwa tu ni sio wengi, maana wengine wamefariki sana watoto wa mamangu, kwa hiyo tumebaki tu ni wachache sana.
Kama wangapi?
Sasa hivi kama tuko tu sijui watatu.
Sawa, mbali na biashara labda tungependa kufahamu baada ya kutoka hapa kwenye kazi zako, umefika jioni, umefunga biashara, ukirudi nyumbani labda kidogo huwa unapenda labda kuna kutazama movie, filamu hizi, maigizo au kusikiliza muziki. Wewe unapendelea muziki wa aina gani kwanza tukae hapo?
Tunasikilizaga tu miziki, mimi hata nakariri miziki nasikiliza.
Ila hata msanii mmoja ambaye wa zamani au yupo sasa hivi?
Tunasikiliza kweli. Ile za zamani kama kina Baraka Mshendi walikuwa tunawakubali. Sasa hivi zimekuja kizazi kipya kina harmonize sijui akina nani. Sasa hivi ndio vijana ndio tunao sasa hivi.
Kwani hujawahi kuzisikiliza nyimbo za kina Harmonize, kina Diamond?
Akina Diamond. Nasikiliza.
Haujawahi kufurahi labda kuzisikia? Labda kutazama hizi filamu hizi sasa hivi watu wanatazama.
Sikiliza kweli. Basi tuko tunaangalia tu ma TV.
Na nyumbani pale kuna TV?
Ipo.
Wewe unaweza kukaa kwa muda gani labda kwenye TV kuangalia? Labda kuna wengine wanakaa hata masaa mawili tu ametosheka analala.
Naangalia angalia tu, lakini mimi nikiona muda umeisha nalala.
Hautaki kabisa kuendelea kuangalia sana?
Sitaki kuangalia sana.
Labda unaweza kuwa hauangalii kwa sababu labda wengine wanasema mimi siangalii TV kwa sababu labda na ugonjwa wa macho siruhusiwi kuangalia. Na wewe
Hata mimi hata macho kweli nikiangalia sana, lakini mimi hata sinaga utaratibu, mimi naangalia.
ushawahi kwenda labda hospitali kuangalia macho, labda kupima nani ugonjwa wa macho?
Sijapima.
Na ni kwa nini?
Yaani hata sihangaikaga.
Sawa, kwenye tukizungumzia bado hapa hapa kwenye biashara yako, wewe unaonekana ni bibi Chaliiyar ambaye unajuri kila watu wanaopita hapa wanakuita Chaliiyar, Chaliiyar, unaongeleshana nao vizuri, unaongeleshana nao vizuri. Hivi ilikuchukua muda gani kufahamu ile lugha ya Kiarusha wanavyozungumza yale maneno?
Wameshanizoea sana.
Niko naye kwa muda mrefu sana, nilikaa sana maeneo ya hapa. Maana kwaga tunateremka na mandizi kwenda kutembeza kule. Sasa hivi tumeshakuja, yani sasa hivi tukaona sasa hii tutachoka. Nafuu tu tukae kwa hapa ili tuendelee kukaa hapa, tuendelee kuuza. Ndio tukakaa. Kulikuwa kuna mama mmoja ambaye ni marehemu sasa hivi yeye hayuko. Tukakaa tu wawili na huyo mama, tukaanza kuuza ndizi. Kweli wateja wakawa wanakuja kutufuata. Ikawa kweli tumeshakuwa na watu kabisa ya kutosha. Wengine wanaweza katoka huko Moshoni, wengine wanatoka huko kwa mrefu, wengine wanatoka Ngaramtoni. Wanakuja kuna huku mradi aliponirusha. Wengi wanakuja sema, oh bwana yule chali yangu yuko kwenye mtandao ndio tunamtaka. Kwa hiyo walikuwa kama nimeshakuwa kama na jina kubwa kweli. Kwa hiyo ndio nimeshakuwa kweli na watu wengi sana wananijua. Kuna watu wenyewe wanatoka Mwanza. Wanafika hapa wamekuja huku. Wanakuja wanasema, oh ni yule chali yangu tunaona kwenye mtandao. Kwa hiyo imeshakuwa kama ni maarufu kweli, wameshanizoea sana kwa hilo.
Wewe baada ya kutambua kabisa kuna baadhi ya watu wanakufahamu kupitia mitandao, wewe mwenyewe binafsi unajisikiaje?
Maana tu ni poa kwa ajili gani? Nimeshaona kwamba sio mbaya kwa ana wale waandishi wa habari wote, kama kuna ule Schola Kisanga ule BBC ameshakuja hapa. Aya, kuna ule Millardayo, kuna ule Beneficio, wameshanifuata hapo. Huyo Schola Kisanga huyo BBC ameshakuja. Wakaja kunirekodi.
Okay.
Kwa hiyo
Sasa baada ya wewe kujulikana hivyo kwa watu wanakufahamu, unadhani kuna manufaa gani ambayo umeyapata na biashara yako unayoifanya mpaka sasa hivi?
mimi hata sioni manufaa sana. Nashukuru tu kwa ajili gani? Kweli yani namshukuru Mungu tu kwa ajili kweli, yani mimi hata kama ndizi zitakuwa nyingi sana, takuwa kweli sitakosa tu watu wangu wachache wachache wanaoniungisha. Kwa hiyo ni jambo tu la kumshukuru Mungu.
Unasema kama hamna baada ya wewe kujulikana hivyo, hamna kitu chochote ambacho unakipata. Sio kwamba labda umejiongezea hata baadhi ya wateja.
Kwa wateja ni hivyo hivyo. Kwa sasa hivi maisha si hivyo, kila mtu si mabiashara imekuwa kama huku juu wanauza nao kama huku. Sasa ni kushukuru Mungu tu, lakini kila mtu Mungu amempangia riziki yake, hauwezi kulala njaa.
Kwani ni kwa muda gani ambao umekuwa ukifanya hii biashara ya kuuza ndizi?
Nimekaa kwa ni muda mwingi sana. Kwa ajili gani? Mimi nimefanya biashara kwa muda mrefu sana. Kuna kipindi fulani nimekuja kuumwa, ikawa nimeumwa mwezi wa ngapi? Nimeumwa sijui mwezi wa 3 wa mwaka jana. Ikawa sipo kweli kwenye hii kazi. Watu nani? Mpaka watu wanasema niletwe tu nje nionekane. Nikawa naletwa na toa na kuja kukaa tu ili wateja waridhike. Kwa hiyo nikaja tu kuletwa na kaa hapa ili watu waridhike, wana watu hawaamini.
Kwani kuna kipindi uliacha kabisa kufanya biashara ya kuuza ndizi hapa?
Bali sio kwa ilikuwa naumwa, lakini sio kwamba ni kwa nani. Sio nimeacha tu kazi ya kwa nimeumwa tu.
Ulikuwa unaumwa ni magonjwa gani?
Nimeumwa tu na nani, nilikuwa nimeshikwa na ugonjwa wa sukari. Nikatibiwa kweli ndio nikapona, nikarudi kwenye kazi yangu kawaida.
Kipindi cha nyuma nilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa napita pita haya mazingira sana, nilikuwa nakuta kuna ndizi, kuna viazi, kuna nyanya, kuna karoti, yani kuna mambo mambo mengi mengi hapa, lakini sasa hivi siyaoni kihivyo kwa wingi, labda shida inaweza kuwa ni nini?
Hamna hata shida. Ni kwamba tu mazingira ndio wa biashara ndio imekuwa ngumu. Sio kwamba vitu hivyo vitu havijakosekana.
Kwani kwa sawa, pia umesema wewe umekaa hapa Kimandolu kwa muda mrefu sana, si ndio? Labda tunaweza tukapata historia kidogo ya chanzo mpaka panaitwa Kimandolu, ilikuwa kuwaje?
Kimandolu sio kwamba Kimandolu imeitwa hapa kwa ubaya. Kimandolu kuna mlima ambao uko hapo. Kama si mnaonaga huo mlima kwa hapo nyuma.
Hapo juu.
Ndio mlima ndio inaitwa Kimandolu. Kwa hiyo ndio imekuja kumpa hapa Kimandolu jina. Kwa hiyo ni hiyo mlima.
Kwa kumbe baada ya ule mlima kuwa na hilo jina la Kimandolu, ndio maana na haya mazingira yakaitwa Kimandolu. Kwa nini mlima uliitwa Kimandolu?
Ni kwamba mazingira hapo, unajua hiyo mlima ilikuwa kuna makima makima yanaishi humo, ndio maana wakaja kuitaga Kimandolu.
Kwani na hiyo Kimandolu ni jina la Kiarusha?
Ni jina la Kiarusha.
Na maana yake ni nini?
Maana hiyo sasa yani kuna kima, yani makima zipo na choka, yani ndio imeitwa kwa hilo jina.
Kwa hiyo baada ya kuwa kwenye huo mlima kulikuwa na kima wengi wengi, ndio maana
Ikaja kuitwa Kimandolu.
Na hiyo hao kima mpaka leo hapo kwenye huo mlima.
Sijui kama bado wapo.
Umesema huo mlima Kimandolu ndio ambao umetengeneza ili eneo likaitwa Kimandolu, si ndio? Na umesema kabisa pale kulikuwa kwenye ule mlima kulikuwa na kima wengi. Sawa, lakini tunaona neno ni Kimandolu. Kima ni wale wanyama waliokuwa kwenye ule mlima. Na hiyo ndolu maana yake ni nini?
Ni shoka shoka.
Ni shoka. Kwa nini sasa iliunganishwa ikawa huku ni mnyama kima na huyu ndolu?
Sasa ndio Kimandolu ndio imeunganishwa sasa kupatikana jina.
Kwamba ni labda zile shoka ndo walitumia kuwaulia wale kima au ilikuwa kuwaje?
Sijajua, hana hiyo story, ndio tumesikiaga tu Kimandolu.
Basi sawa, lakini wewe umesema pia ni mfuatiliaji wa muziki, unasikiliza kina Baraka kipindi hicho ulikuwa unawasikiliza. Sasa hivi kuna hiki kizazi kipya, wanaitwa Bongo Flava, kina Harmonize, kina Diamond. Ushawahi kupata muda wa kuzisikiliza nyimbo zao?
Anasikilizaga tu lakini sasa kwa ajili sina muda mkubwa sana wa kusikiliza. Kama nikisikiliza saa hizi na kwenda jioni ndio naenda kusikiliza.
Ni wimbo gani labda ushawahi kusikiliza wa Harmonize au wa Diamond?
Mnasikilizaga tu manyimbo kina Diamond lakini sikarili hata.
Ila wewe unazifurahia?
Nasifurahia.
Wale wote ni wajukuu zako. Ukipewa muda wa kuwaongelea wewe unawazungumziaje kwa upande wako?
Zungumzia wako vizuri.
Na nini cha kuwashauri kwa upande wako wewe?
Anawashauri tu watengeneze kazi yao vizuri, wana nyimbo zao kweli ziko mnadani. Ziko sokoni chali yangu.
Okay. Basi asante, mimi nadhani tutakuwa tumemaliza, au kuna kingine ulitamania kukizungumza?
Sina hata naitamania kuzungumza.
Na neno moja kwa machaliiyar wote wanaokutazama.
Wanaambia tu nawapa mahena wasalimie.
Si ndio? Okay. Sawa, mimi nadhani tutakuwa tumemaliza hapa na chaliiyar, nadhani umemsikiliza. Na kama upo mazingira ya jiji la Arusha na upo mazingira ya mtaa wa Kimandolu, unaweza ukapita hapa siku moja ukapata zako ndizi mshale, ukapata mazagazaga hapa, ukaenda kuwapikia watoto kidogo, ukajenga shavu na mambo kama hizo. Hii hapa ni Kiswahili TV, mimi naitwa Simon, nyuma ya kamera ni Deco B, alihakikisha unapata shoti kali na za kinyamwezi zaidi. Tumemaliza na chaliiyar, nadhani tukutane kwenye exclusive interviews zingine kabisa.